Haya inasema kuchangia damu ni kitendo cha mshikamano, tuungane kuokoa maisha. Kauli mbiu hii inasisitiza na kuhamasisha jamii kuendelea kuchangia damu kwa hiari, kwani kuchangia damu kunaleta upendo na mshikamano kwa sisi wenyewe, wale tuliowasaidia na jamii kwa ujumla. Chupa zilizokusanywa mwaka 2020 2021 ni chupa 331,279, sawa na hiyo asilimia 60. Bado kuna upungufu wa chupa 218,721, sawa na asilimia 40 ya mahitaji ya nchi. Ndugu wananchi, bado kuna kazi ya ziada ya kufanya ya kuhakikisha tunaziba pengo hilo la asilimia 40 ili kukidhi mahitaji ya damu na kuhakikisha kuwa wale wote ambao wana uhitaji wa kuongezewa damu wanapata huduma hiyo kwa wakati na kwa viwango na kiasi kinachohitajika. Hivyo, ushiriki wa taasisi na vikundi mbalimbali katika kutoa elimu na kuhamasisha jamii kuchangia damu ni muhimu sana ili kuweza kupunguza na hatimaye kuondoa pengo lililobaki na kuondoa kabisa uhaba wa damu hapa nchini. Tunahitaji kuungana pamoja, kuendelea kuhamasisha jamii kujitolea kuchangia damu kwa hiari na kufanya hivyo mara kwa mara ili kuokoa maisha ya mtu yoyote, mwanaume au mwanamke anaweza kuchangia damu ili mradi tu awe na vigezo vifuatavyo. Na hili sio kwa watu mliokusanyika hapa tu, watu wote wa mji huu wa Tunduma, watu wote wa wilaya hii ya Momba, watu wote wa mkoa huu wa Songwe na wananchi wote wa Tanzania katika mikoa yote 31. Mtu yoyote mwenye vigezo vifuatavyo. Cha kwanza, umri kuanzia miaka 18 hadi 65. Kigezo cha pili, uzito usipungue kilo 50 kwa mwanamke na asiwe mjamzito au asiyenyonyesha mtoto mdogo. Takwimu zetu zinaonyesha kuwa asilimia 87 ya wachangia damu ni wanaume. Kina baba oye! Kwa mara ya kwanza tunawashinda kina mama katika hili.
Oye!
Tujipongeze kina baba.
Asante sana kina baba. Jamani, kina baba.
Kina mama ndio wanajikongoja kwa asilimia 13. Asilimia 54 ni vijana, kati yao 87. Asilimia 54 ni vijana. Vijana oye!
Oye! Vijana se.
Ni kati ya umri wa miaka 18 na 29. Vijana mmetisha. Hongereni sana vijana popote mlipo. Tunaendelea kuwashukuru sana vijana wote wanaojitokeza kuchangia damu kwa hiari kwa ajili ya kuokoa maisha ya wahitaji. Chupa moja ya damu utakayochangia inaweza kugusa na kuokoa maisha ya watu hadi watatu kwa kutegemea mazao ya damu ya aina tatu yaliyopo: chembe nyekundu, chembe sahani na plasma. Nafahamu zamani matumizi ya damu ni kuongezewa tu chupa moja ya damu kwa mgonjwa yote, lakini kutokana na maendeleo ya teknolojia na sayansi, sasa hivi chupa moja ile ile ya damu wanaweza kuhudumiwa wagonjwa zaidi ya watatu kutokana na uhitaji.
Shirika la Afya Duniani linapendekeza ili kukidhi mahitaji ya nchi inapaswa kukusanya chupa 10 kwa kila wananchi 1000 ambao ndio sawa na 100% ya mahitaji. Pia inakadiriwa kuwa Tanzania ina wananchi milioni 55. Hivyo idadi ya chupa zinazohitajika kwa mwaka ni zaidi ya chupa 550,000. Kwa kuendelea kuimarisha upatikanaji wa damu salama nchini, Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Damu Salama ulianza kufanya kazi ya ukusanyaji damu kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia timu za ukusanyaji damu za mikoa na halmashauri zote nchini tangu mwaka 2015. Aidha, uanzishwaji wa utaratibu huu ulikuwa na lengo la kuhakikisha kila mkoa unakuwa na benki ya damu na uwezo wa kutoa huduma ya damu salama Kwa kila anayehitaji ndani ya mkoa, ikiwa ni jitihada za kuboresha huduma za afya pamoja na kuimarisha utoaji wa matibabu bobezi kama vile kupunguza vifo vitokanavyo na matatizo ya uzazi, kuimarisha upatikanaji wa damu kwa ajili ya matibabu ya upungufu wa damu kwa watoto chini ya miaka 5, wahanga wa ajali na magonjwa mengine kama saratani na selimundu. Ukusanyaji damu umekuwa ukiongezeka na kufikia chupa 6 kwa kila wananchi 1000, sawa na asilimia 60 ya mahitaji kwa mwaka 2020 2021, ambapo jumla ya chupa 331,279 zilikusanywa. Serikali imeendelea kuwekeza kwenye huduma za damu salama kwa kusogeza huduma karibu zaidi na wananchi kwa kuwekeza kwenye ujenzi wa vituo vya damu salama. Serikali ya awamu ya 6 imeendelea kuwekeza na kuhakikisha uwepo wa vifaa vya kisasa vya kufanya vipimo vya kubaini maambukizi kwenye damu zilizokusanywa pamoja na utambuzi wa makundi ya damu. Hivi karibuni wizara imeelekeza Mpango wa Taifa wa Damu Salama kununua na kusambaza mifuko ya kukusanyia damu kwenye kila mkoa na halmashauri na kuhakikisha hakuna upungufu wa vifaa hivyo. Mikoa na halmashauri itabaki na jukumu la kuhamasisha jamii kuchangia damu, kukusanya damu pamoja na kusimamia na kuratibu uwepo wa damu salama kwenye vituo vya kukusanyia damu. Tunaendelea kushuhudia serikali ya awamu ya 6 kupitia Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI inavyoendelea kuboresha na kupanua wigo wa huduma za afya nchini. Mfano ni kama kuongeza vituo vya afya vyenye uwezo wa kufanya upasuaji wa kina kwa kina mama wajawazito, ujenzi na upanuzi wa hospitali za rufaa za mikoa na kuongeza huduma za dharura na wagonjwa mahututi. Uwekezaji katika huduma hizi muhimu za upasuaji zinapelekea pia uhitaji wa damu pamoja na mazao ya damu kuongezeka. Hivyo jitihada zinazofanyika za kuendelea kuhamasisha jamii kuchangia damu kwa hiari na kuongeza makusanyo ya damu zinaendana na azma ya serikali ya kuhakikisha huduma zote za afya zinawafikia wananchi kwa ukaribu zaidi, lakini pia vifo vya mama na mtoto vinapungua.
Mpango wa damu salama umeona kuna umuhimu wa kuanza kuwatumia wahudumu wa afya ngazi ya jamii ili kuweza kuhamasisha na kuelimisha jamii katika maeneo wanamoishi kuweza kuchangia damu kwa hiari. Wahudumu wa ngazi ya jamii takriban 20 na volunteer kutoka wenzetu wa Tanzania Red Cross ambao wamepata mafunzo kwa kushirikiana na Belgium Red Cross. Mafunzo hayo yako kwa nadharia na pia kwa vitendo. Leo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tutafanya uzinduzi wa wahudumu hawa ili waweze kutoa elimu kwa wananchi na wanajamii mbalimbali katika maeneo yetu. Serikali imeweza kuimarisha huduma za afya, lakini tusipokuwa na damu salama, watu wengi watapoteza maisha. Ninaomba kupitia hamasa hii na kupitia wahudumu hawa wa ngazi ya jamii tuweze kuelimishana, tuweze kuchangia damu ili damu iweze kutosheleza mahitaji yanayohitajika.
Tunapoanza mwezi Julai tarehe 1, kama taifa tunaanza kwenda kuhakikisha tunataka kusanya chupa za damu 550,000 ili ziweze kukidhi mahitaji kwa mwaka unaokuja wa fedha. Kwa hiyo nipende tu kuwaomba makatibu tawala, wakurugenzi wa halmashauri, lakini pia na waratibu wetu wa damu salama katika ngazi za mikoa, katika ngazi za halmashauri, lakini pia tuweze kuendelea kuwaomba na wananchi waweze kujitoa kwa moyo na kwa hiari ili kuweza kuhakikisha kwamba mwaka unaoanza tunakwenda kukusanya damu salama 550,000 chupa ambazo zitakwenda kufikia utoshelevu wa taifa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.